Country. Rights groups have also been expressing concern over the possibility of discrimination and the erosion of privacy. But listen, I just told you in a very nice way. Now, let me just put it blatantly to you. The program targets the birth of new babies. So once you have your baby, before your baby leaves the hospital, you no longer get a paper birth certificate, but then you get a digital one that is somehow implanted somewhere on somebody's body. Think about that, but have a listen to this.
The digital ID, which has been a big problem to us for a very long time, is now on a testing mode for the next 2 months. I have been assured by all the stakeholders, led by the ministries concerned, that by December we will be able to launch digital ID, where every Kenyan don't have to carry any paper, plastic or otherwise, as an ID, that they should be able to be identified digitally using their iris or their fingerprints, and we can transact without the necessity of people struggling to identify who they are. And the proudest part of it is that we don't have to spend the billions that we have spent on all the other manenos, as all of you know.
We're taking things that are genetically modified organisms and we're injecting them in little kids' arms. We just shoot them right into the vein.
Kenya is in serious trouble. Now, for you to accept this, that means you're going to be completely surveilled and controlled. Think about it. So they have targeted the new babies, of course, even the ordinary citizens, the grown-ups, the young ones, the teenagers, and even the elderly ones will receive this digital ID. But they will then create a new generation where they'll be completely under this digital ID and they have no choice.
Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vyao vya nyuso zao, tena kwamba awe yoyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Rakawa Kadash. Yahawa ni jina la Mungu, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai ni jina la mnayemwita Yesu Kristu bila kujua jina lake anaitwa Yahawashai. Bahashem ni kwa jina la Rakawa Kadash, ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania. Heshima maradufu ni kwa wazee na mitume wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu kaka zangu na ndugu zangu wote wa GMS ambao tunapambana kona zote za dunia ili kuufikisha ukweli huu na kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Ni siku nyingine tena ambapo nina furaha kidogo kwa sababu ninaona we are moving. We are moving, we are moving. Na vitu vyote ambavyo tulikuwa ambavyo tumekuwa tukivizungumza kila siku sasa vinakaribia kutimia. Things are coming to manifest. Things are coming to manifest. Na hii ni kwamba inadhihirisha vitu ambavyo tumekuwa tukivizungumza kila siku ni vitu vya kweli. Na hii inadhihirisha kwamba we are man, we are Lord, we are mans, we are man of the Lord. Kweli kwamba sisi ni manabii wa Mungu. Na hiyo inadhihirisha kwamba GMS tuna ukweli wa 100%. Sasa hiyo video alinitumia Brother Yashaya inayohusu utasema digital ID, au tunaweza tukasema kwamba kitambulisho cha kidigitali ambacho nchi ya Kenya wanakaribia kukitambulisha katika nchi yao. Na kwa namna ambavyo wameielezea hapa ndio namna ambavyo tumekuwa tukisema hiyo ni namna ya alama ya mnyama itakavyokuja. Kwamba alama ya mnyama ni teknolojia. Teknolojia. Kwamba alama ya mnyama sio kwamba inavyozungumzwa makanisani kwamba ni chapa fulani ambayo wewe utapigwa kama muhuri fulani utapigwa kwenye paji lako la uso, au anyway unakuwa unatembea nayo imeandikwa 666. Hapana. Hiyo ilikuwa ikimaanisha ni teknolojia. Hiyo ni teknolojia. Kwamba alama ya mnyama itakuwa ni teknolojia. Teknolojia inayojulikana kama kitambulisho cha kidigitali, ambacho kitambulisho hicho kitawekwa chini ya ngozi, intradermal, itawekwa chini ya ngozi yako ya kwenye kiganja au kwenye paji la uso. Mfano wake ndio kama huu ambao unazungumzwa kwenye hii video digital ID, ambayo Kenya sasa wao wanataka kuizindua. Kwa maana nyingine ni kwamba Kenya wako mbioni kuileta alama ya mnyama, kupokea, maana wanaoleta sio wao, wanaoleta sio wa Kenya, hapana. Kuna watu wako beyond of this. Wako beyond ya jambo hili, ya hii agenda ya new world order, new world order, ambapo kwenye new world order huko kutakuwa na serikali moja, kila kitu kitakuwa mambo ya pesa moja, mambo ya kuabudu dini moja. Sasa ili uweze kuwafanya watu waweze kuipokea hiyo new world order, lazima utafute namna ya kuwa control. Na namna ya kuwa control ni kuwa control kwa kuwawekea kitu ambacho kitawafanya au kitakufanya wewe uweze kuwa control. Kitu hicho ni nini? Ndio hiyo sasa alama ya mnyama, ambayo tumesema alama ya mnyama ni digitali. Alama ya mnyama ni digitali au teknolojia inayokuja kwa mfumo wa chip ambao ni ndogo kama punje ya mchele, inaita radio frequency identification au ID. ID ndogo iko kama chip ndogo yenye ukubwa wa saizi ya mchele ambayo itawekwa chini ya ngozi yako, ambapo kwenye hiyo chip kutakuwa na taarifa zako zote, taarifa zako zote. Kwa mfano kama hapa Tanzania sasa hivi tunayo hiyo digital ID, lakini Tofauti yake ni kwamba tu sisi iko kwenye namba, unatembea na namba, bado haijawekwa kwenye ngozi. Sasa itakapokuja alama ya mnyama hautakuwa na haja ya kuwa na kutembea na ile namba wala kukumbuka ile namba, kwa sababu kile kitambulisho kitawekwa chini ya ngozi yako, ambapo ukifika sehemu yoyote wewe unakuwa una scan. Kwa kama ni namba ya NIDA, namba ya kadi yako ya benki, taarifa zako za kiafya, sio bima, kila kitu kitakuwa kwenye hiyo chip, taarifa zako zote, ambazo hizo taarifa zote zitatengenezwa database, ambapo sasa hapo ndipo watakapoweza kucontrol, kwa sababu watakuwa wanajua sasa hivi uko wapi, unafanya nini, unafikiria nini, taarifa zako za benki. Na hapo ndipo inapokuja point ya kwamba usipokuwa na hiyo digital ID hautaweza kuuza wala kununua. Hautakuwa na uwezo wa kuuza wala kununua. Ndio maana mstari wasema nao wafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini, nao walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awe yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Na hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya nyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Sasa hiyo 666 ni neno la Kigiriki ambayo ilikuwa linamaanisha kaistigma, ambayo neno kaistigma inaenda kwenye neno la Kiebrania linamaanisha kalagma, ambayo kalagma ukitafsiri kwa Kiingereza ni cut. Tunaposema cut kwamba tunaposema cut ni kama kukata, kukata ngozi. Kwa hiyo hiyo alama ya mnyama itakuja kwa namna ya kukata ngozi yako na kukuwekea kitu chini ya ngozi. Ndiyo kaistigma. Kwa hiyo lile jambo tulikuwa tunazungumza la mnyama, alama ya mnyama sasa liko mbioni, na Kenya kama tulivyoona kwenye hiyo video wako mbioni kuipokea. So with that I'll say shalom.